Wazazi nchini wamekumbushwa kujitenga na vitendo viovu ili kuwawezesha watoto wao kurithi tabia njema kutoka kwao na kupata viongozi bora wa baadaye. Wito huo umetolewa Januari 13 na shemasi wa kanisa la Anglikana Mtakatifu Gabriel Kibaha mkoani Pwani, Diamond Mwigoha, wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya watoto wa kanisa hilo yaliyofanyika kanisani hapo.
Neno la Mungu linatufundisha katika kitabu cha Mithali, mlee mtoto katika njia njema, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Ni jukumu la wazazi kwa kweli kuwalea watoto katika njia iliyo sahihi, lakini zaidi sana katika matendo yetu, kwa sababu huwezi tu ukaa unaongea na watoto fanyeni, msifanye hivi, msifanye hivi, wewe mwenyewe unafanya. Mfano, mtu anakuja amelewa, ni mzazi. Mtoto kwa vyovyote vile atakuwa anaangalia kwamba okay, hiki anachotaka baba, anachokifanya baba ndicho kilicho chema. Lakini kama tukiishi katika maisha mazuri ya kumpendeza Mungu na tukalea watoto wetu vizuri, tunatengeneza kizazi chema cha baadaye.
Kwa upande wake, mwalimu wa wanafunzi hao wa darasa la Jumapili, Rebecca Emmanuel, amewaasa wazazi kuwapeleka watoto wao kwenye nyumba ya ibada ili kupata mafundisho hayo.
Hasa ninawaasa wazazi waweze kuwaleta watoto katika nyumba za ibada ili wapate mafundisho bora na hata baadaye waje kuwa viongozi katika serikali.
Mmoja wa watoto hao, Blessing Sefu, naye ametoa wito kwa watoto kutojiingiza kwenye matendo mabaya na badala yake wawatie wazazi wao.
Kumjua Yesu ni kupata upako na utukufu ya ambayo inaweza kusaidia watoto wa vijijini au sehemu yoyote kuja kanisani na kuabudu na kutukuza. Naomba msikie maneno ambayo naenda kusema. Watoto ambao mko mbali, msifanye vitendo vibaya, bali mjueni Mungu na mbadilike, msiwe watukutu na msiwe watoto wabaya. Asanteni.
Naye Chimweno Chinguku, ambaye pia ni mmoja wa wanafunzi hao wa darasa la Jumapili, amemshukuru mwalimu wao kwa kuwafundisha namna ya kuwatii wazazi wao na jamii inayowazunguka na kuwasa watoto wengine kujitokeza kupata mafundisho hayo.
Asante sana mwalimu kwa kutufundisha kutii, kuwatii wazazi wetu na jamii inayotuzunguka. Naomba watoto na wengine waje.